Okay, mwanafamilia, najua kuna matukio mengi sana ambayo yameweza kuendelea, lakini leo hii tumeweza kumpata mtu wake wa karibu ambaye alikuwa anafanya naye kazi. Anayo mambo mengi sana ambayo tunaweza tukakaa na kuweza kupiga naye story na kuweza kuongea naye kwa mambo yote ambayo yameweza kutujiri. Najua toka tukio hili ambalo limeweza kujitokeza, kwa upande wake yeye hayuko sawa mpaka sasa hivi, lakini sisi kama waandishi wa habari kwa upande wetu tukasema sio mbaya, ni lazima tuweze kutafuta watu wote ambao waliweza kumzunguka ili tuweze kujua ni kitu gani kinachoweza kuendelea, kwa sababu tumeweza kuona hali ambayo ilikuwepo ilikuwa ni hali ambayo sio nzuri, lakini mwisho wa siku tuliweza kuja kupata majibu kamili kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea. E bwana kaka, mambo vipi?
Da, mambo mabaya sana ndugu yangu.
Okay. Tulikuwa tunatamani kuweza kujua uliweza kufanya naye kazi kwa kipindi cha muda gani?
Ni kipindi kirefu sana nimefanya naye kazi, tulikuwa naye karibu sana muda mrefu. Takriban hata miaka 5 hivi, muda mrefu sana.
Watu ambao wanatazama video hii wanatamani angalau kuweza kujua kiundani zaidi. Wewe umeweza kufanya naye kazi zaidi ya miaka 5 na umekuwa mfanyakazi wake mwaminifu kwa kipindi chote hicho. Sasa watu wanatamani kuweza kujua angalau ilikuwaje, wanatamani uweze kuelezea angalau kidogo kwamba ilikuwaje mpaka mlikutana, kazi uliombea mkiwa wapi, na wanatamani kuweza kujua angalau biashara zenu mlivyoweza kukaa kuweza kuzifanya mpaka miaka 5 hiyo, mpaka mwisho wa siku Mungu akaweza kumchukua. Kwa hiyo watu wanatamani kuweza kufahamu ulikuwa unaishi wapi, na kwa hiyo miaka 5 ilikuwaje? Watu wanatamani kuweza kujua kwanza, wewe ndio ulioomba kazi au ilikuwaje?
Yani alinichukua kijijini, nikaja mjini, tukawa naishi naye nyumbani vizuri kabisa kipindi chote hicho. Mpaka siku ya mwisho ambayo anaondoka tulikuwa naye tu vizuri. Kwa hiyo nitoka kijijini akanileta huku hiyo miaka sita nyuma manake. Nilikuwa amenichukua kule nikaja hapa Dar es Salaam tukafanya kazi wote pamoja muda wote. Nilikuwa na share kwenda sehemu nyingine wote kufanya kazi zaidi ya kwake. Kwa hiyo ni kipindi kirefu sana.
Kwa kipindi chako chote hicho ambacho uliweza kubahatika kwa kuweza kufanya naye kazi, pengine ulikuwa unaishi katika mazingira gani? Watu wanatamani kuweza kujua mazingira ambayo ulikuwa unakaa, lakini pia watu wanatamani kuweza kujua kwamba kipindi kile alivyokutoa kijijini ulikuwa unakaa kwake moja kwa moja au ulikuwa umepanga au ilikuwaje?
Yaani nilivyotoka tu kule kijijini moja kwa moja nikawa nakaa kwake. Kwa hiyo sijakaa sehemu nyingine yote zaidi ya kwake. Kwa sababu yeye ndo alinichukua na yeye ndo kila kitu manake. Nilikuwa nakaa kwake.
Okay, kwa kipindi chote hicho ambacho uliweza kukaa na kuweza kubahatika kufanya naye kazi, pengine unaweza ukamwelezea kidogo angalau watu waweze kumuona kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani?
Yaani kuacha unafiki kabisa, alikuwa ni mtu mzuri kabisa. Yani sijui kama kuna mtu ana shida naye, yani kuna mtu ashaye kuingia naye shida. Kwa hiyo tupo naye tu sawa watu wote tu. Hata yani tuko naye tu sawa, hata alivyosema mke wake ndio hivyo hivyo, yani tuko naye tu sawa. Sidhani kama kuna mtu yote ambaye alikuwa na shida naye, labda sijui kugombana naye, hatujai kusikia, labda chini ya carpet alikuwa anavificha yeye mwenyewe, lakini tukaona kabisa yuko mtu yupo sawa. Yupo tu sawa na watu wote na familia, kila kitu. Labda kuna mengine mapungufu tulikuwa tuyajui, anaweza kujua mke wake tu, lakini tukaona tu yupo sawa kawaida.
Okay, kwa kipindi chote hiki ambacho uliweza kukaa na kuweza kubahatika angalau kwa kuweza kufanya naye kazi, pengine watu wanatamani kuweza kujua mara ya mwisho kabisa kuweza kuongea naye, lakini pia kwa jinsi ambavyo aliweza kutoweka toweka, watu wanatamani kuweza kujua mara ya mwisho kabisa wewe kuweza kukaa na kuweza kuongea naye ilikuwa ni lini? Kwa sababu kwa story tulivyokuwa tumezipata, pia alikuwa ni mtu ambaye ana movement, alikuwa anasafiri safiri sana, ni mtu ambaye alikuwa muda mwingi yuko busy na biashara zake pamoja na mambo mengine. Sasa watu wanatamani angalau kuweza kufahamu mara ya mwisho kabisa ulivyoweza kuongea naye na ndio ikawa moja kwa moja, kwa sababu hapa kipindi cha katikati pia tuliweza kupata habari kwamba mlikuwa mnamtafuta huku na kule, kaka yetu kapotea, pamoja na mambo mengine kama haya. Mwisho kabisa, mara ya mwisho mwisho, unakumbuka ni maneno gani ambayo pengine aliwahi kukwambia ambayo yalikuwa na utata kidogo, au mara ya mwisho kabisa ni kitu gani ambacho uliweza kufanikiwa kuongea naye?
Yaani mimi nakaa nyumbani kwake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hata siku ambao anaondoka asubuhi na shemeji, Yani nilikuwepo nyumbani, akatuaga pale vizuri kabisa, akaondoka na shemeji mpaka kazini. Kwa hiyo yani mara mwisho kuongea naye ndio siku ambayo amepotea hiyo. Ndo siku ya mwisho, na ndo alivyoondoka ndo basi jioni shemeji alituambia kwamba kaka yenu yani aliondoka kwenda sijui wapi huko hajarudi. Ndo kwanza kwenda kumtafuta, kwanza kugawanyika, si polisi, hospitali kote. Kwa hiyo ndo siku ya mwisho hiyo alipotea, ndo siku ya mwisho hiyo ambayo ndio ongea naye na nilikuwa naye kwa sababu nipo nyumbani hapa hapa.
Okay, pengine watu wanatamani kuweza kujua utaratibu wa kazi ambavyo ulivyokuwa unafanya. Pengine utaratibu wa kazi zenu ulikuwa mnafanya katika utaratibu upi? Pengine kuna ule utaratibu kwamba pengine bosi akiwa hayupo kuna baadhi ya vitu fulani fulani vinakuwa havifanyiki. Kwa kipindi hiki chote ambacho bosi alikuwa haonekani, utaratibu wenu wa kazi uliendelea kama kawaida au ni kitu gani ambacho kilianza kuanza kuendelea taratibu ambacho watu hawalikuwa wakifahamu na wanatamani kuweza kukifahamu?
Kipindi chote ambacho alivyokuwa hayupo kazi kweli zilikuwa hazifanyiki, kwa sababu muda mwingi kwa nashinda maeneo kama hayo, hospitali, kumwangalia, hata barabarani kufuatilia njia ambayo alipita, kwa sababu ile njia alikuwa anapita ndio nilikuwa naifuatilia sana kwamba kilikuwaje kuwaje. Na tungesema basi alikuwa na wake wawili, basi labda alienda kwa mke mdogo au alikuwa na michepuko kama shemeji alishawahi kusema, labda tungesema ameenda kwa michepuko, lakini shemeji anasema hajawahi hata kuona hata message ya mchepuko. Kwa hiyo tukawa nafuatilia tu kwa hospitali, wapi, mochwari, kote. Kwa hiyo kifupi kazi zilikuwa hazifanyiki kipindi hiki chote toka usiku aliondoka.
Okay,
Kazi hazifanyiki.
sawa sawa. Sasa kwa watu ambao wanatazama video hii hapa, wanatamani kuweza kujua kwamba bosi kwa upande wake ndo alikuwa kichwa cha familia, ambako yani yeye ndo alikuwa main katika familia, au kulikuwa kuna tegemezi la mtu mwingine tena?
Yeye ndo kila kitu, kwa sababu yeye ndo alikuwepo, yani yeye ndo nguzo. Maana yake kazi zote ilikuwa sawa, kuna watu nao yani ambao tupo, lakini yeye ndo kila kitu, yani hela nini, maana tulikuwa tunamuona yeye anakuambia basi chukua kwa shemeji yako hapa dukani au nini. Kwa hiyo ndo kila kitu.
Okay, watazamaji ambao mnatazama video hii hapa, huyu ni mfanyakazi wa ndugu yetu mpendwa kabisa ambaye mlikuwa mnaweza kukaa na kuweza kumfahamu, lakini tunayo mambo mengi sana ambayo bado tumeweza kukaa na kutaka kuweza kuongea naye ili tuweze kujua kiundani zaidi kwamba maisha yao halisi yalikuwaje. Maanake hapa bado tupo tunaongea tu juu juu, bado hatujaweza kwenda mbali zaidi. Lakini mimi nikuombe tu, kama ni mara yako ya kwanza umekuja katika chaneli hii, ni vizuri ukaweza kuungana na sisi kwa kuweza kubonyeza alama ya subscribe, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuweza kupambana, kuweza kusafiri mikoa kwa mikoa kwa ajili ya kuweza kukuletea habari za kweli, ili tu tunafahamu ni kitu gani kinachoweza kuendelea, kwa sababu kiuhalisia kabisa tunajua kwamba hatuwezi kuwa, hata kama kuna tatizo limejitokeza, basi hatuwezi kusafiri sote kwa pamoja tukaweza kuacha majukumu wote, ila kuna wengine huwa tunashirikiana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ndo kama hivi tumeweza kukaa na kuweza kuongea naye mambo mengi tofauti tofauti, na ameonekana kwamba bosi ndo mtu pekee ambaye alikuwa ni kichwa cha familia, na hapa katikati alivyokuwa hawezi hata kuonekana, basi kwa upande wake ikaonekana kwamba mambo yote yaliweza kukaa na kuweza kuganda. Sasa habari zingine ambazo ziliweza kukaa na kuweza kutufikia, kwa sababu tuliweza kuona kwamba tunasikia kwamba bosi alikuwa na makampuni mengi tofauti tofauti pamoja na biashara nyingi hizo, kwa sababu kwenye upande wa mfanyakazi inavyoweza kuonekana hayuko huyu peke yake, wapo na wafanyakazi wengine ambao wanafanya nao kazi kupitia biashara zake zingine zingine, lakini huyu hapa tuliompata ndo mfanyakazi pekee ambaye ameweza kudumu kwake kwa kipindi cha muda mrefu sana, mpaka leo hii ni zaidi ya miaka 6. Alikuja pengine alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa, lakini unavyoona amenenepa hivi ni kaka yetu mpendwa kabisa ambako alikuwa anaishi naye vizuri, na mwisho wa siku mpaka hapa alipoweza kufika. Lakini kikubwa kwenye maisha ambacho tunachotakiwa tuweze kukaa kwa kuweza kujifunza, kwa sisi ambao tunatafuta riziki, tujitahidini sana tunapokuwa tunaishi na watu, tuwe na mfano wa kuiga kama kaka yetu hapa. Sio unakuwa ni mtu ambaye hueleweki, leo hii unafanya kazi, kesho unahama kwenye kazi nyingine, kesho kutwa unakuwa hueleweki, na mwisho wa siku hata mafanikio kwa upande wako wewe pengine hautaweza kuja kuyapata. Kwa hiyo ngoja nimalizie kumuuliza maswali haya ya mwisho ambayo tutaweza kukaa na kuweza kumuuliza, lakini pia na wewe ambao unatazama video hii, sisi kama media zetu zenye uhakika tunakupa space, hata wewe unaweza ukaweka komenti yako hapo chini, ni swali gani ambalo unatamani pengine tuweze kumuuliza kaka yetu Sisi tuko tayari tena kuweza kufunga safari na kuweza kumfata kaka yetu na kuweza kwenda kukaa na kumuuliza. Lakini pia kama una mambo mengine ambayo kwa upande wako unatamani pengine kuweza kuyajua zaidi, unaweza ukayashusha tu kwenye comment hapo chini. Hasira huwa hazihitajiki, ila unaweza tu ukashusha comment yako hapo chini kwamba ni maswali gani ambayo wewe unatamani niweze kumuuliza, kwa sababu sisi wote ni binadamu, hatujaweza kukamilika. Pengine kuna mambo mengine ambayo wewe unaifuatilia unatamani kuyajua zaidi, lakini sasa kwa sababu haupo maeneo haya pengine unashindwa kuuliza. Lakini sisi kwa sababu tunathamini mchango wako na tunakuona wewe ni mtu wa maana kabisa kwenye maisha yetu, basi sisi tunakupatia wewe space. Kama kuna maswali mengine unatamani nimuulize zaidi, unaweza ukashusha kwenye comment hapo chini ili nirudi tena kumuuliza tuone atatujibu vipi. Lakini sasa kikubwa unatakiwa tu kubonyeza alama ya subscribe, kwa sababu unaweza ukasema nimuulize 1 2 3, au kama kwenye familia yake pia kuna mtu mwingine unatamani kumuona, shusha tu comment yako hapo chini. Unaweza tukabonyeza nani subscribe hapo, maana yake ukishaweka matatizo yako hapo unategemea mimi niweze kuupload video nyingine ili uweze kuiona. Lakini kama mimi nitakuwa sasa nimeshasikiliza swali lako na nimeweza kwenda kulifanyia kazi, pengine kwa kuweza kwenda kumtafuta huyo mtu, lakini bila wewe kuweza kubonyeza alama ya subscribe hapo, utakuwa umepishana na matukio. Sasa ngoja tuweze kuendelea na maswali ya mwisho mwisho kwa kaka yetu, alafu baada ya hapo tuendelee na taratibu zingine. Bosi alikuwa na biashara ngapi? Maanake tulivyoweza kupata habari kwamba tajiri alikuwa na biashara nyingi tofauti tofauti, na ndio maana hata kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili ambapo hakuonekana, kwa upande wenu nyinyi hamkuweza kushangaa sana, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndo tukaanza kuona kwamba kama vile familia mmeanza kuchanganyikiwa. Kwa upande wa bosi, kwa wewe unavyoweza kujua, kwa sababu kwa utaratibu ambao tumeweza kuona alikuwa ni mtu ambaye ana biashara nyingi sana tofauti tofauti. Ana makampuni mangapi pamoja na biashara mangapi? Hebu tukupe nguvu kidogo uweze kuwatazama kwa faida ya watu ambao wanaweza kututazama katika chaneli zetu hizi pendwa kabisa.
Makampuni yalikuwa mengi kwa sababu mengine mimi siyajui, kwa sababu mimi nipo kwenye kampuni moja tu. Kwa mengine siyajui, lakini ninavyomsikia sikia naongea fuatilia hiki, fuatilia hiki, fuatilia mbao, maana kuna hadi kuna mengine ya kununua mbao, kwa mambo mengi. Kwa nasema tu ni makampuni mengi kama nahisi kama 5 hivi. Kwa hayo ndo nahisi na ninamsikiaga naongea ongea sana mara masuala ya ujenzi.
Okay, kwa upande wako wewe wa haraka haraka, kwa sababu kwa taarifa ambazo tuliweza kwenda kuongea na mfanyakazi wako mwenzako mwingine, tuliweza kupata habari akiwa anatuelekeza na kuweza kusema kwamba kawaida ya bosi wakati mwingine anaweza kasafiri hata kimya kimya tu mwezi mzima, anaweza sirudi nyumbani. Lakini pia kwa jinsi ambavyo tuliweza kukaa na kuweza kufikia kwamba tajiri kuna wakati mwingine bosi wako alikuwa na uwezo hata wa usiku tu asilale nyumbani, akasafiri akachukua gari yake akaondoka. Hii ya sasa hivi ilikuwaje mpaka mkapatwa na mashaka? Pengine labda kuna utaratibu wote ambao alikuwa anatumia kuweza kuwaaga, au kwa namna gani ambayo iliweza kuwatia mashaka mpaka mkajikuta sasa hii hali sio ya kawaida? Kwa sababu tuliweza kupiga stori na mfanyakazi mwingine ambaye ni wa kike, yeye binafsi akaweza kutueleza kwamba kuna wakati mwingine bosi alikuwa na uwezo wa kujiondokea, anaweza akaenda hata huko akaweza kukaa hata mwezi mzima, lakini mlikuwa hamna mashaka. Hii ya safari hii imekuwaje mpaka mkaanza kuwa na mashaka wa kuanza kumtafuta mtu mapema kiasi hiki?
Mashaka yalianzia kwa shemeji ambaye ndo akasema kwa sababu huyu ameenda kuchukua mzigo anatakiwa arudi sasa hivi sasa hivi, yani ilipita masaa kama 5 hivi. Yani kuna mzigo alikuwa anaofuata, utakiwa ufike dukani. Tukakaa risala kwanza kimya, risala pili kimya, risala tatu kimya. Ndio hapo sasa mashaka kaanza, kwa sababu ule mzigo utakiwa ufike dukani kwa haraka, alafu mbona yupo kimya, nini ambacho kinaendelea? Ndio hapo shida ikaanzia. Na kumpigia simu yake haipatikani. Sawa, hata kama alikuwa anaondokaga bila kuaga, lakini simu ilikuwa inakuaga on. Sasa ilikuwa ni ghafla, kwa nini simu haipatikani, nini ambacho kinaendelea? Ndio shida ilipokuja kuanzia hapo.
Okay, pengine wewe hebu waambie mashabiki hapa kwa upande wako ni vitu gani vingi ambavyo utavimisi kutoka kwa bosi wako?
Ukarimu wake, ucheshi, kila kitu yani. Mshikaji mjama blaza fulani hivi alikuwa yani yupo tu safi yani. Sidhani kama alikuwa na shida na mtu, alikuwa tu yupo kawaida.
Okay, mimi nisiweze kukupotezea muda wako wewe ambaye unafuatilia chaneli yako hii pendwa kabisa, lakini kitu pekee ambacho nachotaka niweze kukushirikisha au kuweza kukwambia, Ni baki hapa hapa kwa sababu familia bado ni kubwa na bado tunaendelea kuendelea kufuata taratibu za familia, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa ni waamuzi wa hili jambo, ila tutaendelea kufuata taratibu na kuendelea kushirikiana hatua moja mpaka hatua nyingine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha jambo hili linaweza kutumia na sisi sote tukaweza kuungana katika kipindi hiki kigumu. Tujitahidi sana kuweza kuwaombea ndugu zetu ambao wameweza kutangulia mbele za haki, kwa sababu hii dunia si rafiki kwa sisi binadamu. Leo hii unaweza ukaniona mimi leo hii naiongea, lakini baada ya masaa mawili matatu au sekunde kadhaa unaweza ukapata tena habari zingine kuhusu mimi mwenyewe, na mwisho wa siku pengine usinione tena katika dunia hii. Lakini pia hata wewe mtangazaji ambaye, hata wewe mtazamaji unayetazama video hii hapa, tujitahidi sana kuweza kuwa na Mungu ndani, tujitahidi kusali, lakini pia tujitahidi kumwamini katika Mungu. Lakini katika matatizo kama haya yanapoweza kukaa na kuweza kujitokeza, basi tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kushikamana, kwa sababu hakuna mtu ambaye huwa anategemea matukio kama haya. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja katika chaneli zenu hizi kwa kuweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia tutaendelea kwenda kuongea na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kwenda kupata maono tofauti tofauti kulingana na jinsi halisi, yani na kulingana na hali halisi ya maisha ambayo yatakayokuwa yanaendelea hapa. Kwa hiki kubwa, mimi nisikupotezee muda wako. Bye bye, nikutakie katika video nyingine tena.